Hapo hapo tukiangalia kwamba Yanga kwenye usajili waliofanya walihitaji kwenda hatua ya mbali zaidi. Tukiangalia mwaka jana waliingia kwenye hatua ya makundi, wakaingia robo, wakatolewa na Mamelodi. Mwaka juzi waliingia kwenye shirikisho, wakaenda hadi fainali, bahati mbaya hawakuweza kubeba kombe, wakarudi nyumbani na medali. Lakini mwaka huu tunaona wameishia makundi, tunaona kama Yanga inazidi kudrop, yani kushuka chini. Na ukiangalia usajili wa mwaka huu waliofanya, watu wengi waliipa asilimia kubwa Yanga kurudi na ubingwa wa Afrika. Wewe kwa upande wako unadhani Yanga ilikwama wapi kupata ushindi au kwenda hatua inayofuata? Je, masuperstar wengi wanashindwa kuipambania timu au shida iko wapi kwenye usajili au shida ni nini? Kama wewe ni shabiki wa Yanga,
Mimi sijaona shida kwa Yanga. Sijaona
shida ipo kwa nani?
shida timu ya Yanga wala viongozi wala mfadhili wetu wala nani. Mimi nimeona Yanga ni ile ile na Yanga iko vizuri tu. Kuna ambao watu wengine wanasema labda angebaki yule Gamondi.
Gamondi.
Kwa nini wamemtoa Gamondi? Tuko kwenye mashindano kama haya. Kwa nini wamemfanya hivi? Lakini mimi naona hii wala si sababu. Kwa sababu huyu kocha aliyokuja, makocha wote wanaokuja lazima, kwa sababu kocha aliyoiacha timu akaondoka, huwezi kujua yule kocha timu alikuwa anaifanya nini. Kuna usemi watu wanasema alikuwa anapeleka watu kilabu, watu walikuwa wanaenda na wengine wanatoa kwenye mitandao, tunaona vijana wanacheza mziki, wanafanya hivi, lakini hayo, huo ni usemi ambao upo. Ni kocha Gamondi alivyoondoka kusema ameiacha timu kivile, au kocha huyu kaja atashindwa, kwa nini amemleta yule, amekuwa hivi, amekuwa hivi. Hizi kwa timu ya Yanga lazima inakuwa hivyo, kwa sababu wale wenyewe mpaka wakamtoa Gamondi wakajua mbele kitatokea kitu gani. Kwa maana mpaka hapo ashaweka kabisa timu ile imekuwa sio.
Wanasema wachezaji ndio walikuwa wanaenda klabu, lakini matokeo yalikuwepo. Kaja kocha mpya, matokeo hayapo, japo wachezaji hawaonekani klabu, hawaonekani kwenye kumbi yoyote ya starehe. Je, unadhani shida ilikuwa ni kwenda klabu au shida ni matokeo zaidi? Na ukiangalia mashabiki wengi wanahitaji matokeo zaidi kuliko kitu chochote. Yaani wewe mchezaji hata ufanye nini, hata ufanye nini, lakini ukiperform ndani ya uwanja wachezaji nani, mashabiki watakuimba. Lakini tunaona kwa kocha huyu Ramovic mambo yamekuwa tofauti. Watu walitegemea labda wachezaji kutoenda kwenye kumbi za starehe watafanya vizuri, lakini watu hawaendi kwenye kumbi za starehe lakini hawafanyi vizuri, tofauti na Gamondi ambaye watu wengi walisema kwamba anaachia wachezaji wanaenda kwenye klabu lakini timu ina perform. Unaona ameivusha timu mpaka kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini kocha huyu Ramovic ameishia tu makundi hapo hapo, ana mwendelezo mzuri. Wewe kwa upande wako unaonaje? Na tukiona kuna mechi baadhi amepoteza ambazo watu wengi wamelalamika kwamba huyu kocha bado hana kiwango cha kuifundisha Yanga. Kwa upande wako unaona kwamba ni sahihi Yanga walivyomuondoa Gamondi au walikurupuka kufanya maamuzi ya kumuondoa Gamondi ingali timu ilikuwa inafanya vizuri, japo kuna wachezaji walikuwa wanaenda kwenye kumbi za starehe?
Kwani ngoja nikurudishe kidogo kwa kocha yule, achana na huyu ambaye waliomtoa, akaja kocha huyu, kocha mwingine tena, yule mwingine wa mwanzo kabisa aliyotoka na benchi lake la ufundi, sio?
Nabi. Yeah.
Umenielewa? Hata Nabi alipokuja timu mara ya kwanza kocha aliyotoka alikuta ipo, lakini haipo kwenye mstari mzuri. Naye alianza, baadaye naye alikuja ikatokea hivyo hivyo kwa timu zetu sisi hizi Yanga, mimi naongelea Yanga, sisi ni mashabiki, kwa sababu sisi tunataka nini? Matokeo. Hawezi akaja kocha, hata huyo Gamondi mwenyewe alivyokuja hakuijenga kwa muda ule ule. Umenielewa? Aliyoijenga yule aliyoondoka akakuta wanajitahidi, wanacheza na wanacheza. Umenielewa? Na hata kama huyu alikuja timu ilikuwa imeshapotea. Yaani kwa Gamondi, kwangu mimi nasema timu ilishapotea.
Ilipotea kivipi?
Kwa sababu timu ilipotea, ilipotea nini? Mwanampira huwezi ukamkuta yuko kwenye makasino.
Kurefresh, anaweza kwenda kurefresh mara moja.
Umenielewa? Kujifresh, unaenda kujifresh wakati hata watu wasikuone kwenye yale maeneo. Umenielewa?
Na yeye ni binadamu naye anahitaji kuangalia mazingira yapoje, anaweza akaenda, lakini performance yake uwanjani iko vizuri, kama inaridhisha, why asiende?
Ina uwezo ukaenda kilabu, unajua masharti ya mpira. Sheria za mpira ni sheria ambazo ni ngumu sana ukiwa unacheza mpira.
Sheria za mpira. Ndio maana watu wanaishi kambini. Huwezi kwenda kuishi kwenye nyumba na mke wako. Umenielewa eh? Kwa sababu tuna wachezaji wanatokea hapa, wengine wanatoka Zanzibar. Wa Zanzibar ana uhuru wa kucheza mpira hapa na kapanda boti la Balesa na karudi Zanzibar akakaa na mke wake kule. Lakini hakuna wa Zanzibar, hakuna wanani. Wote wanabaki hapa na wanakaa kambini. Maana ya kambi ni nini? Na maana kumchukua kocha na wale wasaidizi wake wa nidhamu wa nini, maana yake nini? Sawa sawa kusema una mtoto ndani. Mtoto kama yuko kwenye himaya yako anaruhusiwa kulala nje?
Hapana.
Haruhusiwi kulala nje. Anaruhusiwa asivuke ile nini? Mipaka. Na unapokwenda mahali ikiwa kama we ni kocha, ujue watu wazee wote wamekuamini wewe ambao uliokuwa pale na wale vijana. Lakini hii ni siri wanaijua wale wenyewe. Sisi huku ni wasemaji tu. Lakini mimi nataka niongelee kitu kile ambacho tunaojua ni mpira, maana yake nini kwa hawa wachezaji wa Yanga, kwa sababu sasa hivi wanasema wachezaji wa Yanga na mimi wa Yanga, kwa wachezaji wa Yanga, kile cha kuwatoa kuwaachia kwenda kwenye makasino kwa mtoto wa kiume ni kitu kigumu sana, kwa sababu sasa useme hivi, mtu tunaweza tukavuka kidogo, mtu katoka hapa kaenda jeshini, kule jeshini uko na wanajeshi, wewe unapiga wewe kuruta tu muda wote, unaenda tu muda wote huku tu muda huku, upati nafasi ya kutoka nje wala upati nafasi ya kutoka. Je, utakapompa nafasi kwenda kule, atakaporudi tena atajua kufanya ile kazi?
Lakini timu ilikuwa na perform kama ilivyokuwa naona wachezaji wanaenda ndio club, lakini ina perform vizuri. Tofauti na saizi watu wengi wanalalamika kwamba timu imeshuka kiwango,
Timu haijashuka kiwango. Hii ni mipangilio ya wafadhili, ni mipangilio ya wazee, ni mipangilio la benchi la ufundi.
kwamba wamefeli mpaka timu imeshuka kiwango, kwamba wamefeli au
Yani wenyewe mpaka timu inashuka kiwango. Hawajafeli.
shida nini sasa mpaka wanashuka kiwango?
Ndio maana nakuelezea. Ndio maana nakwambia hivi, hii ni kazi ya wale wenyewe. Kwa nini timu imeshuka kiwango? Hizi ni siri zao wenyewe. Wale watu wanalipwa wale, ujue. Unanielewa eh? Kulipwa kwao wale, ile ni kula yao. Umenielewa? Mtu anatoka hapa anaenda kufanya kazi. Anapoenda kufanya kazi, anahitaji apate fedha. Anahitaji apate nini? Anahitaji afanye hivi. Umenielewa? Hasa sisi tuliokuwa huku tunaweza kuongea timu imeshuka daraja, timu imefanya nini, lakini siri yao wanaijua wenyewe. Sasa benchi la ufundi, mfadhili na wale wengine wote walikuwa pale Yanga wanajua namna ya kuiweka timu vizuri.
Na wewe kama shabiki unaona nini kifanyike ili timu iwe kwenye peak pale pale ilivyokuwa mwanzo kabla ya Gamondi kuondoka?
Lakini mimi shabiki wa Yanga, tena ni shabiki ambao ni kikongwe, ni mwanachama kabisa. Ninachotaka kuwaambia viongozi wa Yanga, wazee, wakae na vijana, wakae na hiyo timu na wengine wote ambao wanaoifadhili hii timu, waiangalie Yanga. Umenielewa eh? Waiweke katika muunganiko mmoja. Yanga itakwenda vizuri. Na naamini kabisa Yanga itakwenda vizuri. Na kuna ili la kuongezea, kwa sababu tunaona kwenye mitandao kuna kijana alipita kapigwa na nani hii wa Yanga, sijui ndo bouncer huyo, wanasema vijana, lakini tumeona yule kijana ameenda vituo cha polisi kwenda kushtaki. Tumeona kila mtu anaongea la kwake. Mimi hili ndo nilikuwa nahitaji kuliongelea nalo. Yani mimi naongelea utani. Maana ya utani. Maana ya utani. Utani ni mgumu sana. Na ukitaka kuwa mtani, jizatiti uwe mtani. Kwa sababu mimi nakumbuka mwaka 97 Simba walifunga magoli 6.
Funga Yanga.
Walifunga Yanga. Waliifunga Yanga.
Lakini walipoifunga Yanga, mimi kipindi hicho naishi Vetinari pale. Na mwaka 94 nakumbuka Simba nao walifunga kama goli 4. Mimi nimetoka pale Vetinari niko Kurasini. Simba walikuwa na wale ambao wanajifanya wenyewe ni wasemaji sana wa Simba, wanaijua sana Simba. Mimi sasa hivi nataka wanijibu. Kama kuna mtu anaijua Simba ataenda aniambie Mzee Chawinda wa Kurasini na Mzee Hamisi alikuwa nani kwenye ile Simba?
Hapa watu wa komenti.
Ehe.
Watoe komenti zao.
Watoe komenti zao, alikuwa nani Mzee Chawinda kwenye ile ya Simba? Kipindi hicho mzee wetu yule Manara yupo.
Haji Sunday Manara.
Andy Sande Manara yupo. Mwaka 94 yupo yule baba.
Mzee Sunday anachezea Yanga wakati huo.
Anachezea Yanga. Yule baba yupo. Na sisi tunamuona Simba mpaka tunatoka hapa tunaenda pale Uhuru pale. Tunatoka kipindi hicho mimi nakaa, nimetoka Kurasini nakaa Kijichi. Kijichi alikuwa mshabiki mkubwa sana ambaye alioanza ngoma za mdundiko wa Wazalamu, anaitwa Mzee Mabange. Alikuwa anabeba tenga la nyanya, alikuwa anaweka nyanya chungu mbili, alikuwa anaweka na nyanya hizi mbili. Alafu sisi hapa Yanga tulikuwa na baba mmoja anaitwa Mzee Molisa, alikuwa pale Ilala Bungoni kabla hapajachimbika lile shimo. Yule baba alikuwa anabeba kingoma, ndani ya kingoma mle alikuwa anaweka majani haya. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka kule tunakimbizana, tunaenda pale uwanjani. Sasa naenda maana ya utani hao waliopigana mpaka wakapelekana mbele ya safari. Sisi pale uwanja wa Taifa tulikuwa tunaenda, hamna mtu aliyokuwa anatoka kwenye, kuna sehemu za kukaa kama pale Taifa, kule kwa Simba, huku kwa Yanga. Mtu wa Yanga apiti huku, sisi alikuwa apiti mtu baba. Alikuwa apiti mtu kabisa.
Kanyagi mtu upande wa Yanga.
Akanyagi mtu.
Yaani mtu wa Simba aende kwa Yanga.
Tulikuwa tuna kamba, unaona mti ule? Kamba ti. Apiti mtu. Apiti mtu. Huku huku kule kule tuna maji yetu yale ya kwenye mapaketi. Huku huku kule kule. Apiti mtu. Na ukifungwa umeshaweka ahadi.
Lazima uitimize.
Yaani ile ahadi unamtoa mke, mke anatoka kweli.
Tofauti na miaka hii.
Unatoa nguo zako, nasema hivi mimi akija humu ndani wachukue vidude vyangu vyote wanabeba. Wanabeba kweli. Mimi ikiwa mmojawapo.
Ushatoa ahadi.
Mimi nishatoa ahadi na dada mmoja anaitwa Lucy, sasa hivi ashafariki. Pale Kurasini mbele ya Mzee Chawinda.
Ulitoa ahadi?
Nilitoa ahadi, nilikuwa na vitambaa ndani kwangu, nilikuwa na vitambaa vya Yanga, nilikuwa na makochi yangu yale ya zamani, enzi za zamani. Yalikuwa ya mitimiti yale. Nikatoa yale, nikaja nikatoa na hela yangu ambaye 20,000 ilikuwa ni hela kubwa sana. Mwaka 94 nilitoa, na ile hela nilikuja kuitoa baada ya kunitembeza kutoka pale Kurasini. Hapa zamani walikuwa sema redio wapo. Kipindi hicho redio wapo hamna, palikuwa kikanisa tu pale. Tunapita hapa Lusala kwenye kanisa Lusala hapa katikati hapa JKT pale kulikuwa kumejengwa tu ile nani ya polisi wanajeshi, ilikuwa kijumba kidogo sana. Tunapita katikati tunaenda pale Taifa, sasa hivi wanaita Taifa, pale palipodondoka ndege tunapita pale tunaenda Michichani. Kipindi hicho kuna shule moja inaitwa Tambaza, ilikuwa inapiga sana watu mpaka ikafutika, kama mmekuja kuisikia ile shule. Sasa tulikuwa tunaenda pale, kulikuwa na mzee mmoja alikuwa analima michicha, ndio maana panaitwa Mchichani pale. Palikuwepo na shule ile mbaya sana, wale watoto wakikukuta wanakupiga, na wakati wa mpira wanakupiga kweli. Tunafika moja kwa moja Sokota pale Sheli, pale ndio tulikuwa sasa makutano yetu. Lakini tulikuwa tunapigana, mtu hajawahi kuchoma mpaka kisu, hamna mtu hata siku moja wakashtakiana, hayupo.
Kipindi hicho umekuwa unachomana visu.
Kipindi cha mpira, yani mtu anapigwa, unajua jiwe lile? Jiwe, unajua jiwe lile? Mtu anakupiga na jiwe, damu inakutoka kabisa. Polisi zilikuwepo na ni sheria zile zile unazoona za serikali ni zile zile, lakini watu wakitoka pale anaenda anaugua anarudi, lakini kuuana kulikuwa hakupo. Mtu anatoka kule umefungwa, anaenda pale Anakutukana, anatukana matusi tena ya maana kweli, hukuti mtu nini. Tukitoka pale kamba imefungwa hivi, tunatukanana yule kule huku, yule kule huku, mpaka tunaungana. Lakini sasa hivi tunaona mpira unakokwenda sio kwenyewe. Mpira wa Simba na Yanga, mpira hauendi kwenyewe. Jamani, sisi tunaomba hivi tunavyoviongea muvitoe kwenye media. Mpira wa watani, ndio maana hata mitaani kuna Wandengereko, kuna Wazalamu, wote ni watani. Mtu anafariki, watu wanakuja kwenye msiba, wanamtoa mama mfiwa na maiti yako pale, wanaenda kumuogesha maji. Na wakati ikiwa maiti anaheshimika, hata huko njiani rais anapita, anasimama, anapisha maiti, kingola kinapita, kinapisha, mtu anaumwa, wote gari zinasimama. Lakini sasa hivi hakuna utani. Watu sasa wanaenda kushtakiana. Watu sasa hivi wanachukua, wanatukanana kwenye media kama hivi tunavyoongea. Wa Simba anamtukana Yanga na wa Yanga anamtukana Simba. Sasa je, hivi vizazi ambavyo vilivyoibukia sasa hivi, Azam wanacheza, kina sijui na Mongo hao wanacheza, Singida wanacheza, je, na wenyewe wataiga nini kwa timu hizi mbili? Na wenyewe watachukulia yale yale. Ila sasa nataka kusema utani hamna tena, kwa sababu unapochukua jukumu la kwenda kushtakiana, utani hamna, ushaua. Simba kesho na Yanga wanacheza pale kesho. Sasa kama wanacheza kesho, ujue kama ni kisasi hicho. Yanga akisubutu Simba kumtukana wa Yanga, je, amemtukana, akienda polisi na aenda kushtaki, atakataliwa? Wataenda 6 7, kesi zinafanya nini? Zinajaa kwenye vituo. Yaani ili swala la utani ndio endapo kusema hivi kutukana hadharani. Hadharani ni kitu kosa la jinai wamesema. Lakini kwenye utani wa jadi yule sikapigwa kibao. Kapigwa na mtani wake. Kapigwa na nani? Na mtani wake. Na tena isitoshe alienda kule mpira sio wake.
Mpira wa Yanga.
Mpira wa Yanga. Mpira wa Yanga. Alienda kufanya nini?
Shabiki na yeye ni mchambuzi pia.
Ni shabiki, ni mchambuzi pia. Unaruhusiwa kwenda ukiwa na moyo. Unaruhusiwa kwenda ukiwa na uvumilivu. Na unapotaka kuongea, kusema unaongea Simba na Yanga, uwe na tahadhari sana unaongea ukiwa kaanga zipi, kwa sababu sasa hivi sio kama zamani. Sasa hivi mtu katoka mle ana hasira zake, atashindwa kukujeruhi wewe, atashindwa kukupiga. Watu wamepigana. Kuna wale wasemaji wako wasemaji wa Simba. Kuna baba mmoja hivi aliongea siku ile tulivyokuwa tumecheza sisi tumefungwa, akamwambia yule baba anayeongea sana kwenye mtandao, maana Mavombo.
Novambo yule mzee Saidi.
Mavambo. Ehe, akasema mwambie alisema hitaweza kupita Simba. Umeniona? Wale walikuwa pamoja na yule mwalimu wa Yanga, wale wamebaga makaratasi yao yale.
Mwalimu wa Yanga.
Walikuja wakachaniana mpaka yale zile karatasi zao, lakini kuna vitu vyake aliviweka mle. Walienda kushtakiana wale?
Hapana.
Hapana. Hiki kitu ni kitu ambacho kama yule kafanya vile ndio kampiga mbele, lazima mtu utachekwa, utafanya nini? Inabidi waongee, wakae, waongee, wamalize.
Neno lako moja Bella kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho, maana kesho mnacheza CRDB Bank Confederation.
Mashabiki,
Kwa upande wako unaonaje? Na mnacheza na timu ambayo ya mkoa. Kwa upande wako tazamia mechi itakuwa ya namna gani? Neno lako moja kwa mashabiki.
mimi neno langu kwa mashabiki wa Yanga, tuende uwanjani.
Na wewe utakuwepo.
Na mimi nitakuwepo na biashara zangu, nitakuwa pale. Yaani mimi sikosi.
Nauza.
Nauza mabuzela, nauza jezi, nauza. Kwa hiyo nitakuwepo pale, wote tuende. Sisi ndo kina mama. Sisi kina mama na tumeuona mpira. Lakini kuna kijambo kidogo naona unaweza ukakichukua kidogo, kipo hapa kwenye hii simu. Ehe. Ngoja niwashe, ipo kwenye hii simu. Unajua.